Viongozi feki tunayowekewa, ndio maana tunadiriki hata kusema heri tuende vyama vingi. Kwa hiyo chama cha CCM kitutetee. Viongozi feki wanaoweka kwenye uongozi wa CCM waangalie na kuichunguza. Sisi wananchi tunaangamia.
Hali ya taharuki imejitokeza katika kijiji cha Lemguru, kata ya Mateves, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, baada ya watu wanaodaiwa kuwa ni madalali wa mahakama kuvamia nyumba ya Bwana Sakaya Mukare Molel na kuharibu mali kwa kile kilichoelezwa kuwa amevamia eneo la Sanare Ngodimaye ambaye anaishi kijiji cha Enjoro, kata ya Laroi katika wilaya hiyo. Akizungumza, Sakaya Mukare amesema eneo ambalo anaishi alipewa na kijiji tangu mwaka 2010 wakati anatokea Ngorongoro, na hakuna mgogoro wowote katika eneo ambalo alikabidhiwa kwa vikao vya maamuzi ya kijiji. Sasa anashangaa mtu kutoka kijiji jirani kusema eneo hilo ni la kwake. Hata hivyo, wananchi wamelaumu viongozi wa serikali ikiwemo mtendaji wa kata ambaye akiona familia ya Bwana Sanare iliyovamia eneo hilo ni wajomba zake, alipotakiwa kutoa majibu ni utaratibu gani ulitumika watu kuvamia kijijini, alibaki kunyamaza kimya huku akiwa anaongea na simu, jambo ambalo lilifanya wananchi kuwa na hasira. Hata hivyo, kutokana na tukio hilo limewaacha wananchi njia panda bila kufahamu nini ambacho kinaendelea, kwa kuwa eneo hilo mwananchi huyo alikabidhiwa na kijiji. Imekuwaje sasa mwananchi mwingine kutoka katika kijiji kingine na kata nyingine kuvamia kwa kutumia madalali na kuharibu vitu vya mzee Sakaya? Hata hivyo, baada ya kuonekana kwamba Sanare hakufuata utaratibu katika kutimiza adhima yake ya kumuondoa mzee Sakaya, jeshi la polisi limemshikilia kwa ajili ya upelelezi zaidi ili kujua eneo hilo amelipataje na maamuzi ambayo yamefanywa na Baraza la Ardhi la Nyumba la Wilaya ya Arusha. Je, wamefuata utaratibu unaotakiwa?
Kwanza hatuna amani na wewe.
Kwa hiyo yule mwenyekiti tuliomuuliza wa Ingoro akasemaje kwamba muulizeni mwenyekiti, na Sanare alipohojiwa Sanare sasa hivi akasema muulizeni mtendaji wa kata anajua hiyo issue.
Mtu aliyeharibu hajashikwa mpaka tarehe ya leo unasema serikali. Kwa nini serikali ndio imesema kwamba ni sisi?
Naambia kwa hiyo mwenyekiti wa kata yetu anajua hiyo issue. Sasa sisi tunataka utueleze kwamba wewe unaijuaje hii issue, kwa sababu waliosema hivyo ni mwenyekiti wa jirani ambao tuliita jana kwa kueleza kwamba mbona watu wako wanakuja kutufamia sisi wenye kijiji wa Lemguru. Akasema kwamba muulizeni mwenyekiti wa kijiji, na Sanare kweli alithibitisha hapa sasa hivi akihojiwa na kusaga kwamba nendeni mkaulize. Na akasema, akarudia tena akasema kwamba mwenyekiti wa kijiji pia anajua, mtendaji wa kijiji anajua hili jambo wa kijiji chetu Lemguru, na wewe pia mtendaji wa kata analijua hili jambo.
Cha CCM hainaga makosa. Lakini viongozi feki tunaowekewa, ndio maana tunadiriki hata kusema heri tuende vyama vingi. Kwa hiyo chama cha CCM kitutetee. Viongozi feki wanaoweka kwenye uongozi wa CCM waangalie na kuichunguza. Sisi wananchi tunaangamia. Hatutaki. Ndio maana tunasema hata hivyo vyama vingi vituletee viongozi walio wazuri. Lakini chama cha CCM isikokaa vizuri kutuondolea viongozi hao feki wanaotuharibu wananchi. Hatuna basi amani sisi na wao.
Kwani mtendaji ana miaka mingapi hapa?
Mimi siwezi kujua ana miaka mingapi, lakini ni mingi.
Lakini ni mingi.
Huyu baba namjua sana pale kata. Ana miaka mingi sana. Na tena kwa hali ambayo mimi naulizaga, wanasemaga ya kwamba wana ukoo na ile nyumba ya Lengoidimaye, kwa hiyo sijui ni wajomba. Kwa hiyo mimi nikimwangalia ni mchomaji wetu wa pili.
Anasoma ramani.
Anakuja kutuchoma, anachoma, anasoma ramani, anapiga hata simu kule. Kwa hiyo ndio maana mimi sina amani, namjua sana.
Wewe una mashaka.
Mashaka ninayo, na nasema serikali ije kututatulia jambo hili ya kwamba tunaishije leo kwenye hii kitongoji, kwenye shina hili tunaishije? Maana huyu mtendaji si anatutakia amani, namjua. Namjua.
Hii sio issue ya kiserikali, sio unatoa taarifa. Hii ni issue binafsi. Una undugu na wale labda.
Niache dereva tafadhali.
Lakini una undugu na
Tafadhali. Ewe tafadhali, mimi sina bado sina muda wa kunania sasa, nishatoa maelezo.
lakini wale kule ni wajomba. Mheshimiwa mtendaji, ni wale ni wajomba.
Nishatoa.
Hata huyu mtendaji wetu aliyekuja tuna wasiwasi naye, hajazungumza na sisi, anapiga simu, inawezekana anatuitia watu wengine.
Hamuelewi.
Mungu wetu, Samia yuko wapi?
Hii ni unyanyasaji. Sasa yani unaona watu wanaponyanyasika, hii ni nini ndugu yangu?
Atutetee wazee wakongwe namna hii na wamama wakongwe, na sisi ni watoto wao. Hakuna kiongozi wa ngazi za juu anayetutetea. Ni mwenyekiti tumemwona na ngazi za chini.
Naata oltung'ani tene.
Anauliza kwa nini boma wangu umekuja kuvamiwa, nina kitu ya mtu.
Ore ewueji enewueji enaai e maisha naa serkali naishoo enewueji paamanya mpaka ele kekun.
Anadai kwamba eneo hili ni sehemu ambayo amepewa na serikali, ndio maana anaishi hapa.
Metaa kaing'asia nanu paalotu amu matii ng'ole kake aewuo ainepu kewarie ashomo aleen iltamoyia otii sipitali te mjini nainepu etupukuo ele tokeo metaa kulie tung'anak ooyiolo taata ole tokeo otupukuo kake kaing'asia nanu ajo kainyoo ena.
Kwa hiyo yeye anashangaa kwa sababu yeye mwenyewe hakuwepo nyumbani, alikuwepo hospitalini kwa ajili ya mgonjwa, ameenda kuangalia hospitali.
Naa kaing'asia tenaiputukunyito nikiroro apa tene tenkata nikitijing'a atua iwuejitin nikitijing'a amu kishomo mpaka Usa nagilu kulo tung'anak tine, nikijing atua kata nagilu tine, atua enkopis enkijiji nagilu tine. Mayiolo nanu ajo kainyoo ina naing'orunye ele tung'ani mpaka taata.
Masuala haya aliwahi kuongelea kutoka kijiji, kata mpaka mahakamani, na mpaka sasa hivi bado hajaelewa jambo ni nini iliyotokea.
Metaa mayiolo ele tung'ani pee aewuo aifanyaki entoki nijo ena tiatua boo ai e opa elakua naleng.
Kwa hiyo anashangaa kwa nini alikuja kuvamia boma yangu.
Iting'o apa ina olong te Usa ketiakaki aa ninye kibayie, homo nteru torbalosi enetiu amu meeta Usa enkurma nayiolo tine kake nele oewuo naa ninye yiok kiyiolo, kancho minteru torbalosi mpaka mwisho.
Anadai kwamba kesi hii ilipelekwa USA na akadaiwa kwamba aliamriwa akakutane na balozi, maana yeye ndio chanzo anayejua eneo.
Ore nanu naa kaidurru apa te Ngorongoro asuj ilalashera lainei otii ene, nalotu apa najing atua enkijiji nailewaki enkijiji naisho enewueji.
Yeye mwenyewe ni mkazi aliyezaliwa Ngorongoro, lakini alikuja hapo kwa ajili ya ndugu zake, akaja akakaa mpaka kijiji, amekuja kuona ampe eneo la kuishi.
Eeta mpala naishoo serkali enkijiji ya maombi apa paomonu ene naata mpaka taata.
Yeye anadai kwamba serikali ya kijiji alimpa document ambayo alipewa eneo hili na mpaka leo hii anayo.
Iltung'anak lenkang Enkoidimayie lemayiolo oomanya kijiji aa Larroi naa kijiji e Lemgur atii.
Watu ambao ni waboma wanaitwa kwa Ngwidimai ambao wao wanaishi kijiji cha Enjoro.
Ihonye kijiji nanu eyiolo, meyioloi lelo tukul. Nanu eyiolo.
Kwa kijiji wao wanatambua mzee huyu kwamba ni eneo ni lake.
Nchoo oyiolo amu mayiolo nanu amu ore paalotu naa osero ele mee enkurma ake aishooki osero metaa nanu otaduo tene mpaka huko.
Kwa ujumla yeye mwenyewe hajui chanzo ni nini kwa sababu eneo tayari ameshapewa na kijiji. Kwa hiyo ndio maana anasikitika na kushangaa sababu eneo ni ya kwake.
Kwa majina naitwa Alex Loi, ni mwenyekiti wa kijiji cha Lemgur, Arusha DC. Nilipigiwa simu muda saa 6 nikiwa Kisongo, jana ni siku ya soko. Nikaambiwa kuna uvamizi imeingia kwenye kijiji na baadhi ya nyumba zimevunjwa milango na kutolewa vitu nje, vyumba zaidi ya 4. Na nikatoka huko nikaja mpaka hapa kwenye eneo nikakuta kweli wametoa, na baada ya kutuona tu wale watu wakaondoka wakakimbia. Na nilijaribu kuchunguza kiundani, sioni picha kamili kwa nini wamekuja kubomoa, kwa sababu eneo hili tunajua ni mali ya huyu mzee ya halali, na hii eneo tulipatiaga eka 3 ambayo anaishi mzee. Eneo jumla ambayo amepewa ni eka 5. Sasa kuna eneo lingine la kijiji ambayo lina ukubwa wa ekari 6 ambao mpaka sasa hivi tunalo na tunamiliki, japo wanang'ang'ana lakini hawana sheria, wanatumia nguvu. Wao wamekuja kwa ajili ya uvamizi, kwa kutaka kuhamisha watu. Sasa bahati nzuri hawakukuta watu, kwa sababu angewakuta watu wangewaumiza. Mungu akawa ameingilia kati, hakukuta mtu. Wakabidi waingie ndani mlango kwa mlango, wakatoa vitu wakatupa nje, na baadaye baadhi ya watu wakapiga kelele, ndio tukapigiwa simu tukaja hapa hivi. Tulipofika wakakimbia. Wamefanya uharibifu wa kuharibu vitu vingi za ndani, kama unavyoona hapo hivi nje kuna vitanda, meza na vitu vya ndani ambayo yani kwa wastani.
Naitwa Neema Saruni. Mi ni kaimu balozi. Kusachisachi vitu vilivyoharibiwa na pia tukawaeleza ya kwamba betri ya pikipiki imepelekwa, kibuyu cha mama kimechukuliwa, alafu wakachukua kisu na nyundo ambao wamekuta chini ya meza, alafu nyumba ya mwalimu mmoja wakachukua betri ya sola, wakachukua na simu hii tachi. Sasa yule mwali akamkimbilia akalia akampa. Pia nyumba ingine wakawa wamevutavuta ile mataa ya sola wakawa wameenda nayo. Najua ya kwamba wale watu walihamishwaga kupewa eneo lao kule na kijiji chetu kikakaa huku. Kwa hiyo mimi ninakojua, mimi huaga najua ya kwamba sehemu hii ni ya serikali, kwa hiyo ni serikali ndio imemkabidhi huyu baba.
Ama serikali ya kijiji.
Serikali ya kijiji cha Lemgur.
Na wao wanamtambua.
Wanamtambua kabisa. Maana siku ingine kwenye tarehe 10 mwezi wa 3 watu hawa walikuja, nilikuwa pale pembeni ya boma yangu pale. Baba huyu akapewa karatasi pale, watu wakaingia kupiga picha. Sasa mimi nikapokea karatasi fulani amepewa huyu baba huyu, hawa wale Laroi wanadai ya kwamba wamepewa na mahakama waje kuwaondoa hawa. Saa hiyo hiyo tukapiga picha, tukapiga simu kwenda kwa kata. Huyo kata wa kata akasema, mtendaji wa kata akasema angalieni sana wale watu ni waizi.
Na hao wananchi unaona hali yao inazidi kuwa tete, kwa sababu kama vilio unavyosikia ni vilio ambayo inaleta taharuki katika kijiji hiki. Ni kweli naona mtendaji wa kata amesema eneo hili yeye hana maamuzi ya kuzungumza kwa sababu sielewi. Lakini ningeomba mimi kama serikali au mwenyekiti wa kijiji hiki, hawa wananchi warudishe hizi vitu ndani. Wakati serikali anaendelea kufanya uchunguzi, tutakamata yule mtu ambaye amefanya uhalifu huu. Kwa hiyo tusimlazimishe mtendaji azungumze kwa sababu hatuwezi jua mioyo ya mtu iko imekaaje. Hapo siwezi jua. Japo nilipoingia jana wanasema kwa sababu kama ule mwenyekiti ule mhalifu yeye mwenyewe amemwambia mwenyekiti wake na mtendaji kwamba anayejua nani yote kuhusu mpaka tufike hapo ni mtendaji wa kata. Kwa hiyo kamuulizeni. Na nimemuita mimi mwenyewe akasema muulizeni mtendaji wa kata. Kwa hiyo na mimi pia na hizi mpaka mtu mhalifu ambaye na bado sasa hivi yuko nyumbani hajakamatwa, ninaweza nikasema ni kweli anachosema. Naweza nikasema ni kweli kwa sababu mhalifu hawezi kutaja kiongozi mkubwa. Mtendaji wa kata sio mtu mdogo. Ni mtu mkubwa ambaye mimi mwenyewe pia ndio maana nimekaa pale kupiga pozi na muangalia tu, mbona hamna uelekeo wa hii kitu? Wakati vitu vimekaa hapa nje, sielewi kwa kweli. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu kwa maoni yangu, hao mama arudishe hizi vitu ndani, kwa sababu kama vitanda zimeshavunjika vunjika, hizi magodoro waweke tu pale ndani walale, angalau tutafute namna ya kufanya.
Tulipata taarifa, tulipigiwa na mwenyekiti wa kijiji hicho jana, tukawa tumefika kwenye eneo la tukio na pia tukaona uharibifu uliofanyika, lakini tukajaribu kuwasiliana na yule bwana aliyewaleta wale watu, akawa kama vile ameweka kiburi, maana anasema tukutane mahakamani au polisi. Tukawaambia wale watu wakakate arabi sasa kwa ajili ya kuja kumkamata. Kwa hiyo ndio nafikiri wako kwenye mchakato huo wa kuja kumkamata.
Kwani tatizo lilikuwa ni nini? Na hilo boma linaitwa la nani ambalo walikuja kuvamia huko?
Huyo mwananchi sio wa kijiji changu, yuko kijiji cha Lemgur, kwa majina yake sifahamu, ila aliyekuja kuvamia namfahamu kwa sababu ni mwananchi wangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sanare Ngoidimai.
Sawa. Ulivyomuuliza amesema yeye ana haki gani na huku kwa sababu ni vijiji viwili tofauti hivi.
Yeye amesema shamba hilo alikuwa ni la kwao, lakini baadaye wakaja kunyang'anywa na viongozi wa huko Lemgur, lakini akaenda kupiga kesi mpaka akawa ameshinda hiyo kesi. Kwa hiyo alikabidhiwa hiyo shamba toka mwezi huu wa 4 mwaka huu, lakini akawa anamwambia huyo mzee aondoke hapo, akawa basi hajaondoka. Ndio hiyo sasa akapewa hiyo oda ya kuja kuleta makoti broker kuja kuvunja hiyo nyumba zake.
Kwa hiyo waliokuja walikuwa ni koti broker.
Anadai ni makoti broker.
Sasa mbona walikimbia baada ya kuona kwamba wananchi wanakuja?
Kwa kweli sijajua, kwa sababu kama hata ni makoti broker na pia oda imetoka mahakamani, ingepaswa, maana nilimwambia ilikuwa inapaswa utufahamishe si kama viongozi wako na wa kijiji kile, ili basi ili tukio linapofanyika ili isiwe ni kitu ya kushtukiza, kwa sababu ile ni kama uvamizi, kwa sababu hakuna uongozi wowote uliokuwa unafahamu. Lakini alidai kwamba, alisema hebu muulizeni mtendaji wa kata hiyo kwa sababu anafahamu, lakini alipigiwa simu ikawa na yeye hapatikani.
Kwa hiyo mtendaji wa kata ya hapa anafahamu.
Huyu mwananchi wangu alisema anafahamu na alisema kabisa wasilianeni naye.
Amesema kwamba ameagizwa na mtendaji wa kata na hiyo barua walimkabidhi mtendaji wa kata.
Hapana, hakusema kwamba ameagizwa na mtendaji wa kata, lakini alisema ili mpate uhakika wa jambo hilo lililokuja kufanya muulizeni mtendaji wa kata.
Kwa hiyo kifupi mtendaji wa kata anafahamu.
Ndivyo anavyodai yeye. Nadhani sasa wako kwenye hatua ya kumtafuta yule bwana ili kuja kutoa ushirikiano, kwa sababu alikuwa anasema ninazo nyaraka zinazoonyesha kwamba nimeshinda kesi, lakini jana tulimwambia lete basi tuje tuoanishe na hizi ambazo ziko hapa, lakini alidai kwamba mimi sitatoa, nitaenda kutoa mahakamani au polisi.
Na si mimi ndio nimefamia, ni kotiboroka ya mahakama.
Koti broker anaitwa nani?
Anaitwa Alan. Si kufamia, yani ile shauri limeisha mahakamani, sawa? Liisha mahakamani na amri hiyo ndio jana amekuja kuitekeleza. Na hiyo mzee ana amri hiyo kuanzia tarehe 10 mwezi wa 4.
Sawa.
Kwa hiyo hanayo. Kwa hiyo kama angekuwa anawaambia ukweli, waambie.
Lakini wewe unaishi kijiji kingine na huku ni kijiji kingine. Imekuwaje labda eneo la kwako ama ilikuwa kuwaje? Ingawa tupate ka historia kidogo.
Yaani sasa ile eneo ni la kwangu. Babangu amenipa lile eneo, Eneo la
Kodiboka walijulisha serikali ya kijiji kwamba labda kuna utaratibu huo, kwa sababu wanasema ile eneo walipewa na kijiji.
ukauliza mahakamani.
Kuna barua yote ambayo mlimkabidhi mtendaji labda kumjulisha ama mwenyekiti wa kijiji kwamba kuna utekelezaji wa mahakama?
Hilo jukumu si la kwangu.
Wewe si ndio una kesi?
Kesi liko tarehe 9. Kwa hiyo kama anataka kwenda pale aende tarehe 9.
Sasa kama tarehe 9 kesi iko mahakamani, nyewe mnakujaje sasa kutekeleza amri ya mahakama ambayo haijatolewa bado hukumu?
Amri imeshatoka na hukumu imeshatoka.
Sasa tarehe 9 ni tarehe ya nini?
Hiyo ni tarehe ya kurudisha kwamba imeshakabidhiwa eneo.
Imeshakabidhiwa eneo. Kijiji wanasema kwamba hili eneo walimkabidhi huyo mzee.
Mimi sijui kijiji pale wala sijui nini kama wamekabidhi. Wakauliza mahakama wamekabidhije? Mbona unaniuliza maswali mengine? Nimekwambia ukaulize mahakama. Sasa ukiniuliza maswali ya baba yangu mpeleke wapi?
Unakasirika nini? Si ulikuwa unatekeleza amri ya mahakama ndugu yangu, mbona unakasirika sasa?
Tunamfahamu Kotiboroka Alan.
Namfahamu ndio.
Ukampigia simu ukamuulize kwani umeenda pale.
Lakini wewe si ndio una kesi? Kwani huyo Alan angekuja tu huku kuvuja bila wewe?
Kesi imeisha mahakamani ndio nakwambia kusaga.
Eneo ambalo linatakiwa kuwa utekelezaji wa mahakama ni eneo la ukubwa gani?
Akuambie kwa sababu anayo document pale kwake.
Kwani wewe haujui eneo ambalo unalitaka lina ukubwa gani?
Anayo document pale. Mimi siwezi kukuambia wewe si mahakama kunihoji hivyo eti. Ha, amekataa kushiriki kesi yangu. Sasa kama amekataa kushiriki kesi si akuambia kwani amekataa? Na mtendaji ya kijiji kwamba anafahamu kwa amekataa. Kijiji hicho hicho.
Mtendaji wa kijiji anafahamu.
Anafahamu kabisa. Kila nikiletea document yote niye ndio ana sign na mpeleka mahakamani kwamba amekataa.
Ah, okay, mtendaji wa kijiji hapa.
Hapo hapo kijiji hicho.
Kwa mahakamani ulikuwa unaenda wewe mwenyewe, unajitolea ushahidi wewe mwenyewe na hukumu ikatoka wewe mwenyewe.
Hayo maswali usiniulize, ukaulize mahakamani.
Hapana, lakini wewe ndio mhusika mwenye eneo ndugu yangu.
Utapata mahakamani maswali hiyo, ametokaje na kesi imeishaishaje, utajua mahakamani.
Sasa mbona mlikuja kwa kuvamia bila kufuata utaratibu wa kiserikali? Kwa sababu nchi si inaongoza kwa sheria hii
Mimi kama mimi sijafahamia kwa sababu mahakama ndio ametoa amri hiyo.
kwamba mvamie.
Ifamiwe, itolewe pale.
Ah, okay.
Yaani kuanzia leo hata yani ilikuwa hata haitakiwi ionekane mtu pale akiwa anazunguka zunguka. Kwa hiyo hata nami niko miongoni ya kutafuta msaada sasa pale, kwa sababu haitakiwi mtu aonekane pale. Bado nashangaa eti watu ambao naona tu pale, nawaambia tu watu wako pale. Kwa hiyo bado nami naendelea kutafuta msaada. Sio kufahamia kwa sababu sijafahamia na marungu, nitakuja tu kisheria sasa hivi tafuta msaada wa polisi aje aondolewe tena kwa sababu hajafikia la jana.
Sasa lakini ukitafuta haki sio kuvunja haki, kwa sababu haki si inatafuta taratibu ingalau ipate kwa wakati.
Mimi sijavunja haki. Kama ni mahakama ndio imevunja haki, nenda ukaulize mahakama, kwa sababu ukiniuliza kwamba nimevunja haki, mimi nimefuata taratibu.
Kwa hiyo wewe ndio umewatuma waibe hela huku ndani, wachukue betri ya gari na nini, wewe ndio umewatuma.
Sasa mimi sijaingia huko kwake, wala sijaingia hiyo boma, wala mimi sijafika.
Wamekwambia kwamba wamechukua betri za gari pamoja na sola, wamechukua na fedha,
Mahakama haibaki chochote ndugu yangu.
kwamba mahakama inakuagiza vitu viibiwe.
Mahakama haibaki chochote, na kama wameiba nenda ukaulize kwani mmeiba, kwa sababu mimi wala mimi sijafika pale.
Hilo eneo baba yako alikupa mwaka gani mzee wako?
Yule baba ameshatoa notisi ya kutoka pale. Maelezo mengine mimi siwezi kuyajibu.
Sawa, eneo likabidhiwa na baba yako mwaka gani?
Niambia nimetoa. Hayo maswali si ya kwangu, ni ya mahakamani. Kama unataka maswali nenda ukaniulize mahakamani au maswali nani ulize.
Kwani mimi nilikuwepo wakati unakabidhiwa? Wewe si unasema umekabidhiwa na baba, alikukabidhi mwaka gani ili tupate dokumenti ambazo
Nimekuambia hivi ukaulize maswali hiyo mahakamani, usiniulize mimi.
ilitolewa hukumu mbele ya jaji nani mheshimiwa?
Wewe nenda ukaulize mahakamani, kwa sababu mbona unauliza maswali ambayo si ya kwangu.
Nataka kujua kidogo ili kuondoa mkanganyiko, kwa sababu hao unaowavamia tu si ndugu zako pia.
Tarehe 9 shauri ndio liko. Kwa hiyo kama unataka kujua kwa ushahidi, nende tarehe 9 pale.
Kwa tarehe 9 shauri ndio linasikilizwa.
Si nasikilizwa. Siku hiyo ndio wanarejesha kwamba huyu mtaa ametoka pale kwa sababu jana ilikuwa inaondolewa. Imeondolewa jana na ameondolewa kabisa, kwa hiyo ndio narudisha kwamba ametoka ama hajatoka.
Lakini wewe unaishi kijiji kingine na huku kijiji kingine, imekuwaje tena liwe eneo lako?
Kwa hiyo hii si Tanzania inaruhusiwa kuishi popote.
Ni sawa, lakini mimi nitaka kujua tu uelewa kidogo, yaani imekuwaje babako alikuwa na maeneo.
Ukaulize mahakamani kwa nini naishi kijiji kingine na kwa nini nao shamba kijiji kingine.
Sasa ni kwa nini usingestaki kijiji ambacho kimempa mzee eneo?
Sijui kijiji kwa sababu kijiji hawajakaa pale.
Wewe una dokumenti ambazo umeziona za yule mzee kuthibitisha kwamba eneo alipewa kihalali?
Mimi sijaona document yoyote.
Sasa mbona wewe pia haujamuonyesha za kwako?
Nimeshazipeleka yote na mahakama amejiridhisha kwamba ni iko safi. Mwambie alete bana, asikusumbue. Na wakiona kama wanakusumbua sana waende mahakamani wakadai kama nimefamia neno, waambie waende mahakamani.
Lakini mimi sijakwambia kama wananisumbua, mimi nimekuuliza wewe.
Hasa pia nami unanisumbua sasa kwa sababu nikwambia hichi unaniambia hichi.
Okay.
Muulize ile amri unayo.
Yaani wewe unachokizungumza ni kama haukijui. Sasa nakuuliza maswali nataka unijibu, unajikanyaga kanyaga tu ndugu yangu.
Na hayo mashamba haijagawanywa na vijiji, imegawanywa na halmashauri.
Sasa kama ni halmashauri, usiistaki halmashauri, umekujaje sasa kumstaki huyu mzee?
Huyo mzee kwamba hajatoa hiyo shamba na halmashauri, amepewa babangu.
Ah, kwa hiyo baba alipewa na halmashauri.
Ndio.